Hawa wadogo wadogo, maana wakati mimi nimetangaza kabisa kwamba bana msemaji mkuu wa serikali atakuja, na kitendo hiki kimesababisha maoni na maswali yawe mengi sana. Kwa hapa ninachukua kwanza makundi ya maswali ya wananchi waliotaka mimi nikuulize kwa niaba yao. Wafanyabiashara wadogo hawa wanasema serikali hii awamu zinatofautiana tu. Serikali hiyo moja ya Chama cha Mapinduzi ni ile ile yenye utaratibu ule ule imetoa maagizo mara mbili kwa wakati ule tunakubaliana kuhusu matumizi ya vitambulisho vinafahamika kwa jina la JPM maarufu kama JPM. Na sasa Rais Samia ameagiza watu wapangwe kwa utaratibu mzuri sana. Vile vitambulisho kwanza vimekwisha, kwa maana vinatumika au havitumiki kwa sasa. Na pili, maeneo, msemaji mkuu wa serikali, mmeridhika vya kutosha kuhusiana na hawa machinga kuwapeleka mnakowapeleka kwa sasa? Karibu sana mheshimiwa.
Vile vitambulisho vinaendelea kutumika. Na Alois, kilichotokea ni nini? Kabla ya maelekezo haya ya serikali ya kwanza, nchi hii wajasiriamali hawa wamachinga, mamalishe, yaani walikuwa wanaonekana kama vile ni wahalifu fulani, ni watu wabaya, watakiwi, wachafuzi. Lakini Alois, labda wewe pengine unatoka kwenye historia tofauti. Mimi mama yangu alikuwa mjasiriamali na kanisomesha kwa kuuza nyanya, kuuza supu, kuuza pombe za kienyeji barabarani. Ndio mimi nimelipa ada, na wako Watanzania wengi ambao wamesomeshwa na wameishi, wanalelewa kwa mtindo huo. Kilichokuwa kimekosekana ni kuweka utaratibu wa namna gani hawa wafanyabiashara wadogo na wao watatengeneza riziki zao. Manake lengo la serikali ilikuwa ni kwamba sasa kwenye mtawanyo huu wa kiuchumi tuguse madaraja yote ya watu. Tulikuwa tumefika mahali Nyanda, ukiwa na duka lako pale Mwanza mjini, basi wewe kazi ya kufanya watu hata 200 unafanya peke yako. Alafu wale wewe unawatumikisha, unawalipa unavyotaka wewe. Kwa hiyo ilikuwa inatutengenezea tatizo lingine kubwa. Na matokeo yake, kwa sababu lilikuwa ni jambo haliwezi kuzuilika, tulikuwa tumeshaanzisha sasa vitengo vya kupambana na wajasiriamali. Yaani unapambana na Watanzania ambao wanatafuta riziki yao. Unaona? Mgambo yakasajiliwa makampuni, sio serikali ikasema sasa hapana. Hebu tuwape uhuru wajasiriamali wadogo wa kufanya biashara. Na hawa wajasiriamali wanachangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa sana. Tuangalie ni namna gani watafanya shughuli zao kwa urasmi. Kwa kwanza, cha kwanza, kwa sababu tulikuwa tumeshafika kwenye hali mbaya. Mama yuko pale anauza wali wake apate hela ya kumpelekea ada mtoto, anakuja mgambo wa jiji anamwaga wali. Wengine wanachukua wanakwenda kula. Yule mama anabaki analia pale. Sasa haikuwa sawa hata kidogo. Kwa hivyo baada ya pale wakaruhusiwa. Tukisha waruhusu tuweke utaratibu, tuwape vitambulisho. Zoezi lile linaendelea. Wanapewa vitambulisho. Ili sasa, kwa sababu ndani yake pia kulikuwa kuna watu walikuwa wanafanya fujo. Sasa ili tuwajue vizuri na wale wana vyama vyao wameviweka. Tuwajue kwamba huyu ni mwenyewe na kadi yake ni hii, wafanye kazi zao. Tumekwenda kupata sasa tatizo lingine. Na unajua mambo hayapoi, unajua unapotatua hili linakuja hili. Limekuja, wamekuwa wengi sasa, wamefika mahali wamekuwa hata kazi zao hawafanyi kwa usalama, hata kwa wao wenyewe. Wamekusanyana sana, wamezuia wanakwenda kufanya samahani. Wanakwenda kufanya biashara kwenye maeneo yenye huduma yanayotoa huduma za kijamii, yenye miundombinu ya huduma za kijamii, kiasi kwamba ikawa ni hatari. Sasa pale Dar es Salaam ukienda pale Kariakoo unawaza hivi, hapa kukitokea ajali ya moto itakuwaje? Kwa hivyo serikali sasa imekuja na utaratibu kwamba hatuwafukuzi wa machinga, isipokuwa wamachinga wapangwe vizuri kwenye maeneo ambayo kwanza yatakuwa yanafikika. Sio mtu uende ukampeleke sehemu, akifika kule anakutana na miti, hatamuuzia nani? Hiyo moja. Lakini la pili, maeneo ambayo yatakuwa na huduma, na ndio zoezi ambalo linaendelea.
Okay. Hapa hoja ni eneo linalofikika au ni eneo lenye miundombinu bora?
Kwanza lifikike na miundombinu, hizo ni sifa mbili tofauti. Nachosema, uwezo ukamtoa mfanyabiashara ukawatoa tuseme wa machinga, ukawatoa Kariakoo, ukawapeleka msitu wa Mabwepande. Hayo sio maelekezo ya serikali.
Watafutiwe eneo ambako watafanya biashara zao. Na ndio kazi anaifanya pale, kwa mfano Dar es Salaam pale anaifanya mkuu wa mkoa na maafisa wake. Kazi kubwa sana. Kuna watu wanakuja wanaleta maneno hapa katikati, lakini
Lakini zinaonekana picha wakati mwingine hata uhamishwaji, labda kuna baadhi ya bidhaa za watu zinapotea labda.
sasa unajua hili jambo serikalini.
Kwa sababu mwingine, Mheshimiwa Msigwa, mwingine anasema, msemaji wa serikali, mwingine anasema swala la machinga sio swala la dharura, sio kimbunga, sio swala ambalo labda mvua imenyesha kwa hiyo ni mafuriko. Ni swala ambalo lipo, tunalijua na limeendelea kuwepo. Kwa nini wawe treated kama ni swala la dharura hivi? Kwa nini hakuna space ya kuna nini? Ndio huo mjadala ambao watu wengi
Nyanda, unakumbuka Mheshimiwa Rais ametoa maagizo lini?
Ana kama mwezi mmoja au miezi miwili, miezi miwili imepita.
Zaidi ya mwezi mmoja, miezi miwili, si ndio hivyo?
Miezi kama miwili hivi.
Tangu muda huo wameshirikishwa vyama vyao vya machinga, wamejadiliana nao, wanatoka viongozi wa serikali wanakwenda mpaka eneo, sasa tunakuja kuwaweka hapa, wakiwa na viongozi, kwa sababu huwezi kutoka na wamachinga wote, wakiwa tunakuja kuwaweka hapa, haya tuweke vyoo, tuweke nini, zile huduma zinawekwa. Lakini Nyanda, tukubaliane, sio watu wote watakubali. Kuna mtu mwingine yani tu yeye tu hataki tu kuhama Kariakoo. Hataki, yani pale alipopanga kwenye duka la Nyanda hili hapa, yeye ameweka hapa mbele mabanda yake, hataki kutoka.
Lakini hata kupanga huko ndo watu wanaolalamika, msemaji wa serikali, kwamba hata mtu kupanga haikuwa swala la dharura. Lilionekana likawepo, na kuna wakati serikali ilitoa maagizo kwamba kumgusa machinga ni kama unafanya tendo la kihalifu. Kwa walikuwa kama wafalme kwenye maeneo.
Hakuna agizo la namna hiyo.
Unadhani utakumbuka Mheshimiwa Msigwa kwamba machinga walikuwa wanapanga hapa barabarani vya kutosha tu, na kuna wakati, kwa mfano Mwanza, kuna wakati waliwahi kuondolewa hapa na ikatoka tamko kali sana la serikali.
Kwa mfano wa Mwanza. Ni kwa sababu waliowaondoa walifanya makosa. Hawakufanya kama walivyokuwa wameelekezwa na serikali. Na ndio maana wakapewa karipio kubwa. Na mimi nakumbuka vizuri sana.
Nakumbuka ile karipio.
Naikumbuka ile siku na nilikuwepo kwenye kikao kilichotoa lile tamko.
Ilikuwa tamko kali ambalo baada ya hapo liliwafanya wamachinga wakafanya chochote.
Ni kwa sababu viongozi walipoambiwa waandae utaratibu wa kuwapanga wamachinga, hawakutekeleza vile walivyoambiwa. Wakataka kutumia nguvu na sio maagizo ya serikali kwenda kuharibu biashara za wamachinga, kuharibu mitaji yao, na kuwadhalilisha. Serikali ilichokisema ni wapangwe. Sasa wamekwenda wamepanga. Unajua kuna kitu, kuna kanuni moja Alois inaitwa access before quality. Access before quality.
Before quality.
Tulikuwa tuna wamachinga ambao wametupwa, wanashughulikiwa, wananyanyaswa. Sasa tunawaruhusu, tunatengeneza access, wamachinga wapate nafasi ya kufanya biashara yao. Wamepata, tunaanza kusimamia ubora. Sasa jamani, hii mlienda hii tufanye hivi iwe bora zaidi, iwe salama, mtafanya biashara zenu. Huyu Alois mwenye duka lake analipa kodi, analipa pango ya chumba. Ukizuia mlangoni kwake wateja wasiingie, sio haki. Hiki ndio kinachofanyika sasa hivi. Na hili zoezi Alois linafanyika kwa kushirikisha wamachinga wenyewe, kushirikisha viongozi wao. Maeneo yanaandaliwa, sio jambo rahisi, kwa sababu hizo nilizosema wawekwe sehemu ambayo watafanya biashara zao.
Okay.
Maeneo mengi yamejaa. Kwa hivyo viongozi wanahangaika huku na huku kuhakikisha wamachinga wanawekwa sehemu nzuri, na haya mambo ni yanapita saizi kwa sababu ni tunahama. Baada ya muda mfupi yatatulia na mambo yatakwenda vizuri tu.
Okay. Na, bwana, wakosoaji wenu, kwa sababu lazima tuhusishe. Wewe ni msemaji wa Watanzania, sio wa Chama cha Mapinduzi. Wewe ni wa serikali, ni wa wote. Kwa hiyo wakosoaji wenu pia ni sehemu ya mnaowapa huduma. Wanaonyesha kwamba katika serikali mmekuwa mkiwa na double standard, kwamba mbona bana sisi tukifanya shughuli zetu za siasa mnatukamata bwana. Na ukimuuliza msemaji hapa, msemaji anaweza kuwa na msimamo mwingine laini, sio msimamo wa kihafidhina hivi. Tunakamatwa, wanarejelea matukio kadhaa ya wao kukamatwa kutokana labda na shughuli za kisiasa, na wanasema Chama cha Mapinduzi kinafanya, unawaona jogging wanafanya, sisi BAWACHA tukifanya tunakamatwa. Hivi inawezekana watu hawajaelewa ni serikali imezuia shughuli za siasa au watu hawajaelewa kilichosemwa na serikali? Karibu sana kwenye ufafanuzi wa ujumla kwenye hili.
Cha kwanza, serikali haijazuia shughuli za kisiasa Tanzania. Haijawahi kuzuia. Shughuli za kisiasa ni haki ya kikatiba. Serikali haijawahi kuzuia.
Sasa lazima Nyanda utofautishe. Kuna kufanya shughuli za kisiasa na kuvunja taratibu za nchi, ni vitu viwili tofauti.
Una maana?
Ukienda kufanya shughuli za kisiasa kwa utaratibu ambao unavunja sheria, unavunja taratibu, unahatarisha usalama wa taifa, viko vyombo vyenye mamlaka ya kusimamia maeneo hayo vitachukua hatua. Vikichukua hatua, usikimbilie kusema serikali inaminya uhuru wa kisiasa. Mimi pia nina chama changu cha jogging. Na chama changu cha jogging pale Dodoma, na jogging club pale Dar es Salaam. Hawajawahi kuja polisi, na hii ni jogging sio ya chama cha siasa chochote. Hatujawahi kuzuiwa. Lazima ujiulize huyo aliyezuiwa kulikuwa kuna nini? Kawaulize polisi, watakueleza kwamba hapa tulizuia kwa sababu ya 1, 2, 3. Sasa ni lazima tufike mahali na sisi waandishi wa habari tupeleke hii tafsiri sahihi. Sawa. Serikali haijazuia shughuli za kisiasa, lakini vyombo vya dola vyenye mamlaka ya kulinda usalama, ulinzi na usalama wa nchi yetu vinafanya kazi kitaaluma ya kujua viashiria vya usalama na kuvunjika kwa usalama wake. Vikichukua hatua, tusikimbilie kwenye kichaka hiki. Umeshanielewa? Uko huru. Hivi vyama vya siasa, mimi sijui wanafanya nini kwenye vyama vya siasa, lakini upo utaratibu uliowekwa kwa vyama vya siasa kufanya shughuli zao.
Okay, watu wanaenda kwa kusema, mimi na tunakubaliana kwamba vyama vya siasa pia vipo vinatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria na kwamba katiba ya jamhuri inatambua pia mchakato huu wa mfumo wa vyama vingi. Sasa mtu anataka kuuliza, mfano nilikuwa na makamu mwenyekiti wa ADC hapa, anasema kwani siasa ina ukomo? Akaniambia hivyo. Ananiambia kwani siasa ina ukomo? Kwa sababu tunatekeleza kwa mujibu wa sheria. Mfano akasema, nilikuwa namuuliza makamu mwenyekiti wa ADC, anasema
Na hata serikali haikuwahi kusema siasa ina ukomo.
kwa mfano tusifanye mikutano ya hadhara, mtu anasema.
Sasa huo sio ukomo wa siasa. Hizo ni taratibu. Watu wasichanganye kati ya sheria na taratibu tunazotakiwa kuzizingatia.
Kwa mfano niambie kwenye kwamba tusifanye siasa kwanza. Hiyo ni taratibu kwa mujibu wa sheria au ni taratibu?
Hakuna, serikali haijawahi kusema tusifanye siasa.
Mikutano ya hadhara nimezungumzia.
Serikali haijawahi kusema tusifanye mikutano.
Mheshimiwa Msigwa, tupumzike tufanye kazi, mikutano ya hadhara imezuiwa.
Ile kilichozungumza, unajua tusipotoshe.
Ndio uko hapa msemaji wa serikali.
Sawa. Wewe mbunge wa Ilemela haujazuiwa kufanya mkutano wako Ilemela.
Ndio anauliza kwani akienda kufanya Hai Kilimanjaro.
Sasa ndio maana serikali ipo. Umeshanielewa? Ni lazima tuwe na utaratibu wa namna gani tunaendesha shughuli zetu. Hatuwezi nchi hii, Watanzania wanataka kwenda kuzalisha kilimo, Watanzania wanataka kufanya biashara. Turudi kwenye miaka ile ambayo mtu mmoja akiamua anaanzisha mkutano pale maduka Mwanza nzima yanafungwa. Serikali haiwezi kuruhusu. Lazima tuwe na utaratibu, tufike mahali na watu wasipende kuangalia maslahi yao tu.
Okay.
Tuangalie maslahi mapana. Na bahati nzuri maisha hayo, nimalizie.
Maelezo mazuri haya.
Bahati nzuri maisha hayo tulishayapitia na tukaona madhara yake. Wako watu walipoteza maisha, watu waliharibikiwa biashara zao, watu waliumia. Serikali ipo, ni chombo cha watu. Kazi yake ni kuhakikisha watu kwanza wanakuwa, kuna kitu wanaita harmony, kunakuwa na utulivu. Nchi lazima iwe na utulivu, na ndio ahadi serikali hii inayoongoza sasa ya awamu ya 6. Hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye ahadi zake tutahakikisha nchi inakuwa na amani na utulivu, si ndivyo?
Okay. Yapo matukio ya kisiasa yaliyovunja amani eh?
Sasa huwezi ukaja Nyanda, huwezi ukaja Nyanda. Serikali hii imepigiwa kura, imeshinda kwenye uchaguzi, wanaongoza serikali sasa. Wamewaahidi Watanzania kuwa kutakuwa na amani na utulivu. Alafu wewe unakuja kuanzisha vurugu alafu wakuache.
Okay. Kwa nini kama hili tayari serikali imeliona kwamba ni moja kati ya jambo ambalo ama linasumbua serikali katika shughuli zake ama mipango yake, kwa nini lisifate taratibu za kisheria katika bunge pengine likafuta ama likaondoa hicho kipengele ambacho watu wengi ama upinzani wanasema sisi tunafanya, katiba inasema, sisi tunafanya hiki kinasema bana, sheria ya vyama vya siasa inasema, kwa nini isiondolewe?
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa sana.
Kwa nini sasa hivi kimeondolewa?
Sasa hivi kipo wanasema kuna zuio.
Hakuna zuio, hakuna zuio. Aliyezuia nani? Unajua watu wasijifiche kwenye kichaka. Usiwe unataka kuvunja sheria kwa kichaka cha haki za kisiasa. Hapana. Nchi hii ina sheria, ina sheria, ina taratibu. Usiende kuvunja sheria Ukaenda kujificha kwenye kichaka. Nilimwambia mwenzako Odemba, sisi waandishi wa habari tuna taratibu zetu, tuna uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kutafuta habari na kufanya kazi zetu zote, lakini nchi ina sheria, ina taratibu, lazima tuzizingatie. Uwezo ukasema mimi Alois Nyanda ni mwandishi wa habari na uhuru wa kufanya uandishi wa habari, unakwenda sehemu unaanzisha vurugu, unaandika habari watu wanakatana mapanga. Mmeona yaliyotokea Rwanda mwaka 94. Halafu tukakuacha eti huyu bwana, huyu mwandishi wa habari yuko huru. Kazi yake anatangaza kesho wananchi wa sehemu fulani nendeni mkawakate mapanga watu wa sehemu fulani, tukuache. No. Nchi haiwezi kwenda kwa mtindo huo. Sasa watu wasichanganye. Kuna uhuru wa kisiasa fanya, lakini nchi ina taratibu na sheria zake.
Okay, kwa hiyo Kwa hiyo wakifuata sheria na hizo taratibu Manake hakuna tatizo.
lazima zizingatiwe. hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Na ukifanya mambo yako hauhatarishi usalama wa nchi.
Lakini mwingine anaweza kuuliza kabla sijaondoka hapo, kwani kuna tukio lolote limefanyika la uvunjifu wa amani katika mikutano ya kisiasa?
Mengi tu. Mengi tu. Mimi sitaki kuyataja. Mimi sitaki niingie kwenye kesi za mijadala ya kisiasa, lakini mengi tu. Na wewe unajua. Unajua?
Mimi sifahamu.
Sasa hii ni nchi, mimi sitaki nifungue hapa boksi la watu kuanza kutafuta ajenda za kisiasa. Mimi sitaki kufanya hivyo.
Okay,
lakini mifano wa Tanzania wanaijua ya hizi shughuli za kisiasa ambazo zimesababisha watu wakaumia, zimesababisha watu wakaharibiwa mali, zimesababisha watu wakapoteza maisha. Na serikali jukumu lake ni kuhakikisha kuna ndio polisi hao, ulinzi, usalama wa raia na mali zake. Sasa unataka wasifanye jukumu lao.
Lakini wale polisi ambao unawasema wanafanya kazi kwa weledi mkubwa na wanaweza kusense kwamba hapa kuna hatari, hapa hakuna hatari. Nilikutana na RPC wakati huko hapa Mulilo Jumanne kabla hajaenda Dar es Salaam. Akaniambia Kanda maalum.
kabla hajaenda kanda maalum.
Nikamuuliza kuhusu wajibu na kazi ya jeshi la polisi, sema pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha wanadhibiti na kuzuia uhalifu. Kumkamata mtu aliyeiba anasema ni kushindwa kwa sababu ulipaswa kuzuia tukio hilo lisitokee.
Ndio.
Kwa hiyo kama wana sensi ya kujua, kwa nini wasidhibiti vyote hivyo na watu wakaendelea na shughuli zao? Kwa sababu wanasema kitaaluma, unasema wanafanya kazi kwa kitaaluma.
Haya mambo yote yanaenda kwa pamoja. Unadhibiti na yakitokea unakabiliana nayo duniani kote. Hata Marekani, hiyo nchi ambayo tunaisifia kwa ulinzi, si intelijensia, kwani matukio yatokei? Nakuuliza, yatokei?
Yanatokea.
Yanatokea. Kwa hiyo unachokifanya kwanza unadhibiti yasitokee, lakini yakitokea.